Naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia Wanasongwe, hususan kwenye Wizara ya Maji. Mheshimiwa Waziri, wilaya yetu kama nilivyosema awali ilianzishwa mwaka 2016. Lakini wewe umeteuliwa kuwa waziri wetu wa wizara hii mwaka 2017. Lakini RUWASA imeanza mwaka 2019. Mheshimiwa Waziri, narudia tena kusema wilaya yetu ya Songwe ina vijiji 43. Kati ya vijiji hivyo ninavyozungumza na wewe, vijiji 41 vyote miundombinu ya maji imekwenda na watu wanakunywa maji. Na miradi yote iliyotekelezwa kwenye wilaya yetu, Mheshimiwa Waziri, umetuletea shilingi bilioni 10 milioni 181 laki 8 na 97 513. Mheshimiwa Waziri, vijiji ambavyo bado ni kijiji cha Maleza na kijiji cha Some, vijiji ambavyo vimeingizwa kwenye bajeti ya mwaka huu, utekelezaji utaanza mara moja. Lakini la pili, nizungumzie kidogo hapa sasa. Mheshimiwa Waziri, upo mradi mkubwa kama walivyozungumza viongozi wenzangu akiwemo Mheshimiwa mbunge. Upo mradi wa zaidi ya shilingi milioni 579, tunatarajia kukamilisha miezi miwili ijayo. Mpaka sasa mradi huu umefikia asilimia 79. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe, naomba Mheshimiwa Waziri utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mambo makubwa aliyotufanyia wana Songwe, mwambie Songwe tuko imara, hususani sasa. Mwaka kesho wana Songwe hawatafanya makosa kwenye serikali za mitaa, lakini 2025 Songwe asije kupiga kampeni huku, kazi imekwisha.
Mheshimiwa Waziri, unavyoona jimbo la Songwe kama ulivyoona miradi ya maji nina vijiji 43 kama ulivyoambiwa na wahandisi, vijiji 41 maji yanajengwa na vinataka kutoa maji mwaka huu, vijiji 41. Naweza nikawa ni mbunge wa kwanza katika mikoa ya Iringa, Rukwa, Songwe, Mbeya na Katavi. Hakuna vijiji vingine. Katika vijiji 43 mimi nina maji asilimia 98. Mungu akupe nini? Lakini bahati nilionayo Mheshimiwa Waziri kwa kipindi hiki, Mheshimiwa Rais amenipa kilomita 86 za lami, na sasa hivi tuna michakato ya kumtafuta mkandarasi, ila sasa ni mikataba tuanze ujenzi barabara kutoka Mbalizi, sio jambo dogo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ndugu zangu Wanasaza, tumekuja hapa pamoja na kufanya shughuli za miradi ya maendeleo, tumezindua miradi na haya maombi ya Mheshimiwa mbunge tumekwenda kuyatekeleza. Sasa niwaombe, tuna Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ni rais ambaye hapatikani kila mahali, ni rais ambaye hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie kwa manufaa na maendeleo ya wananchi wa Songwe. Sasa tumekuja hapa leo, kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Songwe, kaka yangu. Nimepata DC kiwango ambaye ana uwezo na anaijua kazi yake. Mmemwona hapa anavyozungumza kama mhandisi wa maji, mpigeni makofi mengi sana.
Yeah. Very good. Asante. Asante sana.
Na dasi mzuri na mwenyekiti wa halmashauri mzuri, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa yuko vizuri, anajua changamoto za watu, na mwenyekiti wa wilaya ambaye alikuwa hapa diwani, pigieni makofi mengi sana.
Asante sana.
Kwa hiyo eneo la maendeleo naona kabisa mtaenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana, maendeleo ni ushirikiano. Maendeleo yanaanza na mimi hapa Songwe, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote kwa kushikamana, lakini mwisho na mbunge ambaye sijui nisemaje, anatosha mpaka chenji na baki.
Asante sana.
Mimi kaka yangu Mulugo umenifundisha kitu kimoja tu ambacho katika shughuli zetu zote za bunge Na hadi hapa katika jimbo lako, kwamba moja, mkweli. Mtu ambaye anasimamia ukweli sio jambo rahisi, manake kuna athari zake. Wakati mwingine unasimama na kutetea watu ni kwa ajili ya manufaa ya watu. Hilo ni jambo kubwa sana. Pigeni makofi mengi sana. Jambo la pili ambalo nimejifunza kwa mheshimiwa mbunge wenu, hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usisahau ulipotoka. Hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usijikweze, wala huna sababu ya kujitutumua. Mheshimiwa mbunge tumeenda kote huko kwa wananchi, yeye ndio MC wa shughuli jamani. Kumpata mbunge wa namna hii jamani, leo tuna shughuli hii leo, mwenyewe yupo mwenyewe, angeenda Dar es Salaam, lakini yeye anasimamia. Na hii nini maana yake? Anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa.
Sasa
Mheshimiwa mbunge wenu anajua matatizo yenu, sije mkadanganyika. Analeta maendeleo, sio rahisi umlete kiongozi awape gari, awape mamlaka, awape bwawa. Hapana bwana, chezea Mulugo wewe.
yaani
Piga makofi mengi sana kwa Papa Mulugo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wanasaza, niwatie moyo.
asante sana.
Kisoma tenzi za Roho zinasema, napotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wanasaza. Asanteni sana, na nikuahidi mradi huu ambao tutaujenga kwa muda mfupi tu, nitakuja kuuzindua mimi mwenyewe.
Asante sana. Ndio baba. Oh, makofi jamani.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.